Hela gani? Wewe unaona hela ya twiga.
Pink money.
Subiri, subiri, subiri kwanza call inayoingia.
Jamani, kwa ishaanza.
Yaani anayeingia na aingie.
Aingie.
Anayetoka na atoke.
Anayetoka na atoke.
Unaenda wapi Edo?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi Edo?
Hivi mwe mnaelewa?
No,
Jamani, naomba nisaidie.
Mwe mnaelewa?
Mbona uko mbali nani?
Subira.
Okota hela, nilikuwa nasubiri hapa ni.
Ah! Huyo ndo sanya sanya bwana. Ewa. Hii ndio mipango ya sanya sanya kwa Oscar Oscar. Ndio.
Mwangalia Edo alivyoziokotea chini.
Ndio.
Edo anaokotea chini.
Ndio. Ndio.
Edo, hebu
Ndio.
Ndio. Ndio.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Unapika hela wewe.
Ah, huyo ndo sanya sanya.
Mtu wa Ulaya.
Wewe. Tunakula mambo ya Ulaya.
Ulaya, Ulaya. Ulaya, Ulaya.
Wewe leta hela hiyo. Ah, wewe. Ah, leta hela.
Sasa tuweze kukaa na watu wezi yani.
Ndio. Ndio.
Tuweze tukaishi na watu wezi yani. Jamani, tufike sehemu hatuwezi tukaishi na familia ya watu wezi.
Kabisa. Hivi kweli wewe mzee wangu, wewe kuku yako nzuri.
Wezi waondoke. Huu ukoo hauwezi ukatambua wezi.
Mzee wangu.
Hela nyingi.
Mtu unamuona kama rafiki, kumbe hela yako anaiba.
Oya.
Na hawa watu wapo
Anaiba.
Ndio maana siwezi kumweka huyu anaokotea hela zangu
kwenye kila familia.
Hawakosekani.
nyumbani.
Kikapu hawezi kubeba huyu.
Kwenye kila familia watakutana hawa watu.
Hawezi kubeba kikapu.
Wapo kwenye kila familia.
Mtu gani anakokota hela kigega yake mafuta?
Hela nyingi haijafika hata dola 50.
Neno lolote la kusema?
Ndugu zangu, lolote la kusema ni kwamba natamani siku yangu ya kuzaliwa iwe mara mbili.
Neno eh. Ndio.
Yaani kama huu ndio mzigo kutoka kwa Lady Jaydee na pamoja na Edo kuibaiba, lakini huu ndio
Eh.
Na mwingine huu hapo.
uliobakia.
Umejitosheleza, mwingine huo.
Ah, mwingine huu hapo.
Natamani na huu hapa Septemba 13, ingekuwa na kesho tukiamka tena ni 13 na kesho kutwa ni 13.
13.
Lakini watu kama Edo ziwezi hao wapo kwenye kila ukoo. Huyu ni mwizi wetu wa ukoo. Ndugu zangu, hiki ndicho ambacho kimetokea hapa. Asante sana.